Leo ni siku ya kukagua miradi ya maendeleo inayofanywa katika wilaya ya Nyamagana na jiji la Mwanza, kuangalia utekelezaji wa miradi mbalimbali katika kila wilaya. Iko miradi mingi, kwa siku moja au mbili huwezi kupata nafasi ya kupita kila mradi, lakini angalau tuone miradi iliyotekelezwa katika sekta ya elimu, afya, maji, barabara. Kwa leo tuko hapa na nimeanza kwa kuja kukagua ujenzi wa sekondari hapa Mkuyuni kwa njia ya ghorofa. La kwanza ni wapongeze uamuzi huu wa kujenga kwa njia ya ghorofa. Nawapongeza kwa sababu fedha zozote zinazoletwa katika mikoa mbalimbali, mkoa wa Dar es Salaam ambako mimi nilikuwa mkuu wa mkoa na mkoa wa Mwanza, baadhi ya shule tulichelewa kujenga kutokana na ukosefu wa mahali pa kujenga. Na maombi yetu ilikuwa sasa, kwa sababu kuna ufinyu wa maeneo yetu, tulipendekeza kwamba turuhusiwe tuachane na utaratibu wa majengo kusambaa, na hasa tulipopata fedha nyingi Mheshimiwa Rais alizozitoa za Uviko, tukaamua sasa kumefika wakati kwa mikoa ambayo tuna ufinyu wa maeneo tujenge kwa njia ya ghorofa bila kuathiri bajeti tunayoletewa. Madarasa haya yaliyosambaa yote, ili eneo linaenda kubebwa na sehemu moja. Nimefurahi kwamba haya majengo yako katika shule 13 ya magorofa. Maelekezo yangu kwanza, kuhakikisha maeneo ya huduma za jamii ikiwemo shule, ofisi za serikali, vituo vya afya, maeneo haya mipaka yake ijulikane. Kila palipo na taasisi ya serikali iwekewe mipaka yake. Lakini la pili, hakuna mipango isiyokuwa na ukomo wa muda. Mkandarasi afanye kazi, hakikisheni Disemba mradi unakamilika, Januari wanafunzi waje. Tuhakikishe kwamba tunatimiza malengo kwa muda.